Watanzania wengi wanasikia, wanasoma katika vyombo vya habari kwamba uchumi umekuwa kwa 7%, kwa 6% na kadhalika. Sasa hawa Tanzania wanabaki tu kusikia kwenye vyombo vya habari kwamba uchumi umekuwa, lakini hapo hapo haoni jinsi ule uchumi ama ule ukuaji wa uchumi unavyogusa maisha yao. Sasa Watanzania wafike mahali wasikie kwenye vyombo vya habari kwamba uchumi umekuwa, na hapo hapo waone kwamba ukuaji wa ule uchumi umegusa maisha yao. Kama alikuwa ana uwezo wa kununua kilo 1 ya nyama kwa siku, uchumi umekuwa, sasa anaweza kununua kilo 2. Kama alikuwa anatembelea kanda mbili, aseme sasa naweza kununua viatu. Kama mwaka jana hakuweza kulipia karo za watoto, mwaka huu nimeweza.